Tatu. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namni siku nyingine tunapokutana tena katika studio zetu za Channel 10 Plus na kipindi ni Uislamu na Vijana. Mimi nikualike kama kawaida, utakuwa nami Isa Mkalinga, na kwenye kamera leo tunaye Geoffrey Magawa maarufu Kim, na mgeni wetu hapa studioni ni Sheikh Mubarak Bichamu. Huyu ni mhadhiri wa dini ya Kiislamu. Karibu sana Sheikh.
Asante.
Habari za siku tele.
Alhamdulillah.
Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante Sheikh Mkalinga.
Sheikh Bichamu leo anataka kuzungumzia utii kwa viongozi. Kama ambavyo tunajua kwamba kila kiongozi ana wajibu wa kutiiwa, anatoa maelekezo na anaowaelekeza wanakwenda kumtii. Tutaona hapa Sheikh Bichamu, karibu sana.
Ndio. Asante.
Tunazungumzia utii kwa viongozi.
Ndio.
Ni viongozi gani hawa? Utii ni kitu gani na tutii katika kitu gani?
Katika nini?
Karibu sana.
Barakallahu fik. Alhamdulillah alladhi nasiru man la nasira lah wa mu'inu man la mu'ina lah biyadihi alkhair innahu ala kulli shay'in qadir.
Naam.
Amma ba'd. Ndugu watazamaji wa Channel 10 Plus, kwa kweli kama Sheikh Mkalinga alivyosema kwamba tuzungumzie utii kwa viongozi,
Naam.
hatutaweza kuzungumza bila kumsikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye anasemaje viongozi tuwatii vipi?
Naam.
Qala Allahu tabarak wa ta'ala fi kitabihi al-Majid, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, anasema hivi: ya ayyuhalladhina amanu ati'u Allaha wa ati'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Suratu Nisa aya 59. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ati'u Allaha, mtiini Mwenyezi Mungu, wa ati'u ar-rasula, na mumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ulul amri minkum, au wa ulil amri minkum, na wale ambao wanakutawalieni mambo yenu, bimaana viongozi wenu. Sheikh Mkalinga, hii aya wafasiri wanaitafsiri kwanza, wanasema sababu ya kushuka hii aya, hii aya ambayo inazungumzia utii.
Naam. Naam.
Anasema nazalat fi Abdillah ibn Hudhafa, ilishuka aya hii kwa ajili ya mtu mmoja anaitwa Abdullah ibn Hudhafa ibn Qaisi ibn Adi.
Naam.
Idh ba'athahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi sariya.
Naam.
Siku moja huyu bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimtuma.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Najua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa kiongozi wa dola, pamoja kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini alikuwa anaongoza nchi.
Naam. Naam.
Sasa alimtuma huyu Abdullah ibn Hudhafa na kikosi kwenda kwenye mapigano, kikosi cha jeshi.
Mm. Mm. Naam.
Sasa kabla ya kutoka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama amiri jeshi mkuu, kuna maelekezo, kuna maelezo ambayo alikuwa anawapa wale maaskari, bi maana ni maswahaba wale,
Mm. Naam. Naam.
kwamba huyu ni kiongozi wenu,
Tayeb.
hakikisheni mnapokwenda huko, maana ni amri Sheikh Amiri Jeshi Mkuu anaongea, mnapokwenda huko hakikisheni mnakuwa watii, mumtii huyu bwana.
Naam. Naam. Mm.
Ni as-sam'u wa ta'a, kinachotakiwa ni kusikiliza na kutii anachosema chochote kukwambieni nyinyi.
Wa ta'a. Naam. Mm. Naam.
Sasa tunahadithiwa, falamma kharaju, alipotoka na kikosi chake, wajada alaihim fi shay.
Mm.
Tunaambiwa na wanachuoni kwamba ilivyotokea kule, alivyoenda kule, ikatokea sintofahamu kule, kuna kosa ambalo walifanya, ingawa hapa hajalitaja ni kosa gani,
Naam.
mako mambo mengine ni siri za jeshi.
Mm.
Kuna kosa wakafanya kikosi kule jeshini.
Mm.
Qal, huyu bwana akawaambia, faqala lahum, akawaambia maaskari wake,
Mm.
kwani nyinyi hamjamsikia mtume alivyokuambieni nyinyi?
Mm.
Hamjasikia alivyowaambieni kwamba inatakiwa mimi mnitii?
Mm.
Qalu bala, wakasema ndiyo, kweli.
Ametuambia.
Ametuambia tukutii kwenye kila kitu. Sasa kama ndo hivyo, kwa hili kosa mlolifanya hili, inatakiwa vijana, hebu kachukueni kuni, kusanyeni kuni hapo, mziwashe moto.
Mm. Mm.
Shekhe wangu, zikakusanywa kuni, Shekhe Mkalinga, zikawashwa moto, akawaambia wanatakiwa waingie kwenye huo moto.
Mm. Subhanallah.
Si kiongozi?
Mm.
Sasa katika wale maaskari akatoka kijana mmoja, kijana hapa nafikiri kuna vijana wetu inabidi wajifunze kwamba vijana wanataka ni watu wenye akili timamu, ni watu ambao wako vizuri, kwa sababu ndo kwanza hata makazini ndo wanatakiwa kwenda kuanza kazi vijana.
Mm. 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 Mm.
Ina maana wana akili vizuri, tofauti na watu wazima kwamba wanajiandaa kutoka makazini.
Naam.
Huyu kijana ndo alitoa rai kwa wenzie, akawaambia hivi, sikiza mtazamaji, kwamba nyinyi, sisi tumejiunga na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kukimbia moto wa Jahannam.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm.
Umeona?
Mm.
Maneno haya anasema sisi tumekimbia huko tulipokuwa katika dini zetu kwa ajili ya kuogopa moto wa Jahannam, tukamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tusichomwe.
Mm. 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 Tunusurika na moto.
Vipi tunusurike na moto? Vipi huyu kiongozi wetu tena anatuambia tuingie kwenye moto?
Mm.
Mimi naona kidogo kama kuna hali ambayo haiko sawa.
Mm. Mm.
Mnaonaje kabla hatujatii hii amri turudi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumuulize juu ya hivi kwamba mkubwa wetu, maana Sheikh Mkalinga anasema za kuambiwa changanya na za sio, unashawishiwa tu, unaambiwa kitu wewe unafuata tu.
Mm. Mm. Changanya na za kwako. Mm.
Basi kijana huyu akamwambia wenzake, hapana, twende kwa mtume kwanza, turudi huku kwa kiongozi wetu atuambie.
Mm. Mm. Mm.
Kweli walivyokwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia Rasulullah, huyu bwana huko katuambia kwa tumefanya kosa, lakini akatuambia adhabu yetu ni kutuchoma moto.
Mm.
Ya Rasulullah, tuingie tukubali amri yake kwa sababu ni kiongozi wetu, tuingie tuwe kama kibwetere
Mm. Mm. Mm.
au inakuwaje?
Mm.
Umeona? Mtume akasema bora hamkutii amri hiyo, lau mngeliingia kwenye huo moto, ma kharajtum abada, msingetoka milele milele.
Mm. Mm.
Yani huo ndo moto wa jahannam wenyewe ungekuwa.
Mm. Allahu Akbar.
Si umeona hiyo?
Mm.
Huyu ni kiongozi wao kweli, lakini anaongoza kwenye mabalaa.
Mm.
Si kila kitu cha kiongozi kinatiiwa.
Mm.
Yani huyo mkubwa wako ambaye anakuagiza fanya hivi fanya hivi, Pamoja kwamba ni mkubwa wako, lakini tizama nini?
Fanya hivi, fanya hivi. Mm. Naam.
Innama ta'atu fi ma'rufin, utii ni kwenye vitu vizuri vyema.
Vitu vyema. Mm.
Sio kila kitu anachokuambia mkubwa wako unamfuata, anakupa maagizo unatitii tu, wakati ni balaa.
Mm.
Huyu kijana kastuka, sio kama vijana wetu wa sasa hivi kwamba akiagizwa tu, madam kaagizwa na mkubwa wake, basi yeye anafanya tu, choma na choma, piga na piga, ua na ua.
Mm. Anafanya.
Tatizo hilo.
Mm.
Kijana huyu umeona amesema, jamani, kweli mkuu katuambia, lakini unaonaje tu tuende tukaulize kwa mtume.
Mm.
Majibu yakatoka hivyo kwamba innama ta'atu fi ma'rufin, utii ni kwenye mambo mema.
Mm.
Sheikh Mkalinga,
Mm.
nafikiri hapa vijana walikuwa wameonyesha kwamba inatakiwa wao wafuate mwongozo, kwamba wanapokuwa na jambo lao mkubwa, wao ni wadogo, ni vijana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanapoamrishwa kweli, si kila unachoamrishwa na mkubwa unafanya, inabidi ukiangalie ni kitu gani.
Mm.
Ni kweli kabisa Mtume anasema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe yeyote katika kumwasi Mungu.
Mm. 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 Mm.
Ndio maana umeona huku ameanza atiu llaha,
Mm.
kijana mtii Mwenyezi Mungu, wa kwanza awe Mungu.
Mm.
Hilo unataka kulifanya alilokuamrisha mtume nani kiongozi wako, vipi Mwenyezi Mungu anasemaje?
Mm.
Kama vipi, rudi kwa kiongozi wako wa dini umuulize.
Mm.
Ndo maana yake hapo.
Naam.
Kama unaona kidogo mkubwa wako kwa kuelekeza kitu ambacho kina shubha, basi viongozi wako.
Mm.
Na ndio maana nchi hii mathalan kwetu hapa Sheikh Mkalinga tuna viongozi wa dini wote unaowaona wana viongozi wao wa dini.
Mm. Mm. Mm.
Huko ni rahisi sana kupata mwongozo mzuri tu kwamba bana, hili linafanyika hivi, hili linafanyika hivi.
Mm.
Huwezi kuona linakuja tofauti katika hali mbaya ya kudhuru watu, kudhuru vitu, kuharibu hivyo.
Mm.
Naona. Kwa hiyo Sheikh Mkalinga, mimi nafikiri kwanza nitaishia hapa.
Na katika atiu llaha wa atiu rasul wa ulul amri, hawa miongoni mwenu hawa watawala ni watu gani hawa?
Naam. Al-amri minkum. Barakallahu fik.
Mm.
Swali zuri sana Sheikh Mkalinga.
Mm.
Anasema manhum ulatul umur, ni kina nani hawa watawala?
Naam. Mm. Mm.
Mwanachuoni anatuambia hapa annahum qismani, hawa watawala wamegawanyika sehemu mbili, Sheikh Mkalinga.
Mm. Sehemu mbili. Mm.
Sehemu ya kwanza ni alulama,
Mm.
ni wanawachuoni, bimaana viongozi wa dini.
Mm. Mm. Mm.
Tukirudi kwenye nchi kama hizi za kwetu, inaingia nafasi ya wasomi wanachuoni, yaani kama hapa Tanzania mufti na jopo lake, hao ni ulatul umuri pia kwa sisi Waislamu tunavyozungumza katika kipindi chetu hiki.
Mm. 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 Naam. Mm.
Sasa wa kwanza ni alulama, wanawachuoni hawa ni watawala pia.
Mm. Mm.
Tutaona huku mbele wanatawala nini wao katika nchi. Wal umara, na viongozi sasa wa nchi.
Mm. Naam.
Kuna wanawachuoni na hao watu wa serikali, umara, ambao ndio wasimamizi sasa wa mambo ya nchi kwa ujumla.
Mm.
Anaeleza mwanachuoni, amma alulama hum ulatul muslimin, ama hao wanawachuoni sasa ni viongozi wanaotawalia mambo ya Waislamu katika nchi hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Sheikh Mkalinga, sio umepaelewa hapo?
Nakupata na kuelewa uzuri kabisa.
Na hapa Tanzania pia tunao hawa, tunao watawala hawa mambo ya Waislamu, wapo ambao wana katika nchi hii ambao wanaungana na serikali kufanya nini?
Mm. Mm. Mm.
Kuendesha dini hapa.
Mm.
Anasema
Ambao ukitaka mirathi, talaka, ukifika huko watakuelekeza vizuri kabisa.
ukitaka mirathi, marhaba, ndoa, nini, mambo yote wanahusika hao.
Mm. Mm.
Hawa wanahusika fi bayani shar'i, kubainisha sheria za dini yao katika nchi.
Mm.
Yani wao ndo wanapeleka sheria, aidha kuwafundisha wananchi wao waumini wazijue sheria za dini yao katika nchi yao na nchi yao, lakini pia kuwaeleza sheria za Mwenyezi Mungu ile ulatul umur, watawala, ili waende nao sawa sawa.
Mm. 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 Na ndio maana unakuta kwamba mirathi ya Kiislamu inatafsiriwa kwenye ofisi za dini, alafu sasa mahakamani wanaelekezwa, jamani, kwa mujibu wa utaratibu wa hivi na hivi na hivi.
Umeelewa? Naam. Umeona mambo haya? Wanaelekezwa jamani, kadha kadha kadha. Na Tanzania nafikiri tumepewa upande wako wanachuoni miaka hiyo, baada ya uhuru walikwenda kina Sheikh Muhammad Al-Buhuri, nafikiri mkumbuka, alikuwa mhadhiri wa chuo kikuu hapo.
Sawa kabisa. Mm. Mm.
Hawa mashekhe walipelekwa Mzumbe Morogoro, kwenda kule kuwaambia watawala kwamba Mwenyezi Mungu anasema hivi ndani ya Qur'ani kuhusu mirathi.
Ala. Mm.
Mwenyezi Mungu anasema hivi ndani ya Qur'ani kuhusu ndoa.
Mm.
Nafikiri hii ipo ndani ya sheria za nchi hii, ndoa na mirathi.
Mm. Sawa sawa.
Ukienda Kisutu pale nafikiri wana
Mm. Watakuta au washereheshaji wapo.
marhaba, Ni hawa sasa alulama ndo waliweza kuwaeleza serikali hiyo sheria iweze kuungana na sheria ya nchi.
Mm. Sawa sawa.
Sasa hawa wote ni watawala. Kwa hiyo huyu tumemuona mwanachuoni ni mtawala upande wa mambo ya Waislamu, wa taalimi sharia, na anawafundisha sheria Waislamu, wa hidayatul khalqi ila alhaqi, na kuongoza viumbe kwenye haki.
Mm.
Kumbe hata watafuta haki wote natakiwa warudi kwa viongozi wao wa dini huku, yani utafuti kwa kutumia njia hiyo ndo usulubu mzuri.
Mm.
Utokee huku kwa wanachuoni, hao wanachuoni ndio utakwenda kutafutia haki kwa hao watawala.
Mm. Mm.
Sijajua Sheikh Mkalinga hapo kwa niaba ya watazamaji nafikiri umenielewa.
Nakuelewa, nimekuelewa vizuri.
Bimaana viongozi wetu wa dini wasiwe washajihishaji wa kusema kwamba kaombeni haki kule. Haki ni nyinyi watu wa dini ndio mna wepesi wa kutoa haki.
Mm. Mm.
Yaani rahisi sana kuwafata hawa watawala Mkaongea nao nyinyi, jamani, waumini wetu kwa watu wetu kuna haki fulani fulani imekaliwa.
Mm.
Kwa sababu gani? Kwa sababu mkubwa anaongea na mkubwa mwenzie.
Mm. Sahihi kabisa.
Huwezi ukatoka we mtu mdogo Sheikh Mkalinga uiambie serikali hivi, hakuna kitu kama hicho.
Mm.
Hata unavyoona matamko haya, hapana, matamko haya hana nani. Nidhamu hapa ni kwenda kuwafata viongozi, sio kwa matamko kuzungumza kwenye halaiki, yani kama serikali tunataka hivi.
Mm. Mm.
Hapana, hapana.
Mm. Kuna njia zake.
Ziko njia zake. Bimaana watu wa dini sasa wakae na serikali wenyewe, hata kwenye vikao vyao vya ndani kabisa, sisi tusijue wameongea nini, alafu sisi huku tupewe haki.
Mm.
Sio matamko.
Sisi wakishakaa wakubwa tunaelekezwa tu.
Tusiambiwe kwamba hivi tunaviona tu sisi katika nchi zetu hizi kwamba sijui viongozi fulani wa dini wametoa matamko, wametoa tamko.
Mm.
Hapana.
Mm.
Kwa nidhamu na heshima, serikali ni sawa na mzazi.
Mm.
Akikosea hakosei kama mimi na wewe Sheikh Mkalinga.
Mm.
Kuna namna mimi nimemkuta baba yangu amenifanyia kosa kubwa tu, baba yangu mzazi, fa naudhu billah.
Mm. Mm. Mm.
Basi kinachotakiwa nimfuate mzee Mkalinga ambaye ndo age yake, ni watu ambao anamudu, wakaongea wawe kwa lugha yao.
Mm. Wanaweza wakakaa hawa wakazungumza kwa lugha ya kiutu uzima.
Iliwahi kutokea kwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Swalla sallam.
Tenda haraka haraka.
Mm.
Basi Mtume bwana alipunguza swala bwana. Swala kama ya Aisha yenye rakaa 4, Mtume akaswalisha rakaa 3 bwana.
Mm. Akaipiga kama ya magharibi, kama magharibi.
Zama zake. Ehe. Kama magharibi, akaswalisha kama magharibi.
Mm.
Lakini ile swala ilikuwa ya rakaa 4, kakosea.
Ya raka nne.
Kumbe unajua binadamu kwa kusahau, kwa kusahau.
Alipunguza kwa kukosea, sio kwa kukusudia. Naam.
Basi masahaba wote hiyo waliinoti ndani ya swala.
Mm.
Subhanallah, hakuna alothubutu kumkumbusha Mtume Muhammad.
Ile subhanallah, hakuna alitoa.
Kubwa akosei. Sheikh Mkalinga. Kwanza walikuwa wana wasiwasi. Basi baada ya swala sasa kumaliza, wamemaliza kabisa, wametoka nje ya msikiti. Kutoka nje wakaanza kunong'ona kina Abubakar Siddiq, kina Umar, kina Uthman, kina nani, masahaba wote wakaona jamani,
Leo imekuwaje?
akusiratu sala.
Swala imepunguzwa?
Wanasema kwa Kiarabu swala imepunguzwa. Hata mimi nashangaa, naona kapiga tatu. Kaswalisha tatu hivi. Lakini wanaogopa nani amfesi mtume
Wanasema nani atamfunga paka kengele?
paa kengele nani? Basi wamebaki. Sasa kuna sahabi mmoja anaitwa Dhul Yadaini. Huyu sahaba alikuwa mabwana, kila shetani na mbuyu wake. Yaani wanasema kwamba kila mtu unaimuona ana mtu wake.
Na mtu wake.
Si unaona hao viongozi wetu, kuna watu ambao wanaenda kwa mama ni watu wadhalili katika jamii.
Kabisa kabisa.
Mtu anatoka Mwananyamala huko, yani mchafu mchafu.
Anakwenda.
Wewe unamuona hivi, anakaa na mama hivi. Amini usiamini. Ana uwezo, si hana cheo chochote katika nchi hii.
Mm.
Lakini ni mtu ambaye anakaribiana na mama kabisa kirahisi.
Mm.
Unaweza ukamdharau Sheikh. Lakini kila mtu sasa, Dhul Yadaini alikuwa ni rafiki yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sana tu.
Sawa sawa. Mm.
Alafu anataniana, anamtania yani. Na hata hili jina la Dhul Yadain alimuita yeye kwa sababu ya jinsi jamaa alikuwa na mkono shekhe.
Mm.
Kono lake hivi, yani kiganja kama hivi viwili. Ndio maana Mtume akamuita Dhul Yadaini, mtu mwenye mikono miwili.
Ka bounce hivi.
Sasa wewe sana mikono, kila mtu ana binadamu ana mikono miwili, lakini akamuita Dhul Yadaini kwa sababu ya utani. Yule bwana alivyosikia, Dhul Yadaini akusiratu sala, eti tumeswali swala rakaa tatu bwana, swala zimepunguzwa. Akasema hata mimi nimeshangaa, ngoja aje mtume tumuulize.
Yeye anaweza.
Waliobakia wote hakuna anayethubutu kumuuliza kitu mtume, wanaogopa. Basi mtume akatoka, alivyokuja pale, salamu alaykum, alaykum salam, ya Rasulullah, leo vipi?
Mm.
Akusiratu sala, swala Mwenyezi Mungu akwambia upunguze leo, rakaa zimepungua ziwe tatu badala ya 4.
Mm. Punguze rakaa. Mm.
Mtume alichofanya, angalia mtume alivyokuwa na hikma, Allahu akbar.
Mm.
Akamwambia akawaambia masahaba namna hii, eti kweli nimeswali rakaa tatu? Rasulullah, basi turudini ndani.
Twendeni tukamalize.
Tunajifunza kitu hapa. Mtume hakuleta ubishi kwamba haiwezekani, haiwezekani. Sasa twendeni ndani.
Tukamalizie rakaa moja ile.
Nimesahau bwana, nimesahau.
Mm.
Basi mkubwa anaongozwa hivyo.
Sawa sawa. Tutakwenda haraka haraka, muda wa kipindi chetu sio rafiki sana.
Naam. Naam.
Mimi na tafsiri andiko hili ile ambalo umeanza nalo, atiu llaha wa atiu rasul.
Wa ati'u. Naam.
Nini tunakipokea katika utii kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Utii kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sunna zake, ni maadili yake, mwenendo wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata alivyotawala.
Mm. Mm.
Hata mwanzo nimekutolea mfano hapa jinsi alivyokuwa akiongoza nchi yake.
Mm.
Kwa hiyo masuala kama ya kinchi inatakiwa kwamba raia, umeona, raia wanatakiwa kutii viongozi wao, hasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sisi Waislamu lazima tuangalie alikuwa anaongozaje nchi, alikuwa anaongozaje wananchi wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku alikuwa anaendeaje mambo yanapotokea, kwa mfano kama fitna na nini.
Mm.
Kuna siku moja tumeambiwa alfitna tunaima,
Fitna
fitna imelala. Laana Allahu man aiqadhaha, Mwenyezi Mungu kamlaani anaiamsha.
anaiamsha. Mm.
Kwa hiyo mtume anatufundisha hapa. Kwa hiyo tumtii mtume, yeye ndo anatuelekeza kwamba ili mliendee hivi, hata kama kuna haki yako imekaliwa inabidi uifuatilie hivi, ufanye hivi.
Mm.
Hiyo ndo kumtii mtume.
Mm.
Usipomtii mtume ina maana utakwenda wrong, utafanya vitu ambavyo si sawa. Una haki kweli mtu akuchukulia kitu chako, lakini njia unazozitumia unasema mimi leo utanipa hela yangu Sheikh Mkalinga au kutachimbika hapa.
Mm.
Sasa hiyo tatizo, hiyo sio kumtii mtume.
Sio njia sahihi hiyo.
Sasa wewe humtii mtume.
Mm.
Kumtii mtume ni kutafuta njia sahihi, kama ulivyoona watu mbalimbali kipindi cha mtume walivyokuwa wanatafuta haki zao.
Mm. Mm.
Haki unaweza ukanyimwa, unaipataje?
Mm.
Kuna usulubu, kuna namna ya kuitafuta kwa kufuata mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Akatuelekeza hapa tuwafate wanachuoni, bimaana tumeona wale vijana wamerudi kwa mtume ili wamuulize juu ya wafanyeje, washahukumiwa huku na mkubwa, wafanyeje?
Wafanyeje? Sahihi kabisa. Mm. Mm. Mm.
Mtume kawashauri kwamba bora hamjaingia.
Mm.
Utii jamani, nilikuwa nimesahau kutoambia tu, utii ni kwenye mambo mema,
Mm.
utii ni kwenye mambo mema tu, sio maovu. Mtu anatoa amri, anakupigia simu au anakutumia message, fanya hivi, nenda kafanya kitu fulani kibaya.
Mm.
Usifanye hapo, unakuwa hujamtii mtume.
Na tunapokaribia kutamatisha muda wa kipindi chetu, mzazi anayo nafasi ya kuelekeza na mtoto akatii maelekezo ya mzazi wake?
Ndio, mashaallah. Ndugu yangu, kusema ukweli, haya yote ambayo unayaona yanaendelea katika jamii zetu ni kutokana na mzazi kafeli.
Mm. Naam. Mm.
Mzazi kafeli kwa sababu mtoto sasa hivi hana utii kwa mzazi wake.
Mm.
Watoto wengi sasa hivi wanaongozwa na simu, na hii ilikuwa ni tatizo.
Mm.
Nafikiri watu wa dini tumepiga kelele sana siku za nyuma, jamani, tuwe makini na hizi simu jamaa.
Mm. Mm.
Mtoto sasa hivi alikuwa muda mwingi kila kitu anaingia humu.
Mm.
Hiki ndo kifaa cha kubembelezea mtoto, anapewa chezea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtoto sasa mwisho wa siku anakuwa akijua huyu ndo kiongozi wake.
Mm.
Kila kitu kimekuwa kikiangaliwa kwenye simu, mpaka majina ya kuwaita watoto wazazi wanaangalia kwenye simu sasa hivi.
Natazama.
Hawaendi kwa mashehe kuuliza kwamba labda mtoto wangu nimuite nani, kazaliwa, mtoto wangu anatakiwa afanyiwe nini. Wanaangalia kwenye mitandao. Sasa mwisho wa siku hata matatizo ya nchi yao wanaangalia kwenye mitandao.
Mm.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un.
Kwa hiyo inakuwa ni mwisho ni vurugu. Kwa sababu gani?
Mm.
Mtoto kakuzwa hivyo, kakuwa yeye anaangalia kwenye mtandao tu. Na ndio maana watoto wengi kuwakuta ni mwaka 2000. Sio sisi wa nyuma.
Mm. Mm.
Sheikh Mkalinga, mimi na wewe hatumo.
Mm. Mm.
Ni vijana ambao baadaye walikuwa wakakuta hii nyenzo ikiwepo simu.
Mm.
Kwa hiyo wazazi wengi hatuna sei kwa watoto. Sasa mwisho wa siku watoto hawa maadamu hawatutii sisi, hawamtii Mungu, hawamtii mtume, lakini pia hawawezi kuwatii hata watawala wa nchi yao.
Mm. Mm. Sikumtii Mungu. Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu wameanzia nyumbani, hakuna utii,
Mm. Hakuna maelekezo nyumbani.
hakuna maelekezo nyumbani. Sasa hivi kila mmoja analea kivyake.
Mm. Mm.
Sasa anaotokea ndo hayo, mtoto anakuwa hana mtu wa kumfuata. Zamani alikuwa anamfuata babu, akikaa na babu hapo anamuelekeza fanya hivi, fanya hivi.
Mm.
Hata kuna usemi Sheikh Mkalinga.
Nini tufanye, nini kifanyike kurudisha hiyo hali?
Kurudisha hiyo hali, mimi nafikiri watu sasa hivi turudi katika silka zetu, katika dini zetu.
Mm.
Yaani viongozi wa dini, mimi nasema sio Waislamu tu, hata wasiokuwa Waislamu, vijana wao wawarudishe kwenye nyumba zao za ibada, yani warudi.
Mm.
Nikizungumza hivyo bi maana turudi kwa alulama, turudi kwa wanachuoni.
Mm.
Kumbe wanachuoni ndio viongozi pia wa dola, kwa sababu wanachuoni hawa wanashirikiana na serikali katika serikali kazi yao ni moja, kusimamia amani, sheria ya nchi na amani.
Mm. Mm. Mm.
Umeona eh?
Mwalimu, mimi nakushukuru, muda umetamatika, hatuna tena nafasi ya kuendelea, ila panapo majaliwa insha Allah wakati mwingine nikualike tena.
Ndio.
Karibu sana.
Sheikh Mkalinga, nakushukuru sana kwa kweli, ingawa kipindi kimekuwa nafasi imetubana sana, lakini insha Allah tutapata nafasi siku nyingine tutazungumza sana.
Karibu sana, karibu sana
Barakallahu fik.
Sheikh Mubarak
Barakallahu fik Sheikh Mkalinga, nakushukuru.
Bichamu,
Mashaallah, mashaallah.
role model wa Sheikh Amrani, Sheikh Suleimani Amrani Kilemile.
Sheikh Mkalinga, hicho kigogo kunifananisha nacho, sema nafurahi upande mmoja kwamba itanifanya nipate ilmu, nipe spidi ya kutafuta ilmu zaidi, kwa sababu siwezi kuvaa viatu vyake kwa sasa.
Allahumma ighfir lahu. Tafuta ilmu kama Sheikh. Naam. Basi mimi nikushukuru mtazamaji, tumetamatisha kipindi chetu hii leo, na leo tulikuwa naye Sheikh Mubarak Bichamu, mhadhiri wa dini ya Kiislamu, na leo akitupitisha kwenye utii kwa viongozi. Bila shaka umetufuatilia mwanzo mpaka hapa tunapoishia. Mimi ni kushukuru kwa kutuangazia na kujifunza machache kwenye kipindi chetu hiki, na panapo majaliwa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa tena nami wiki ijayo katika kipindi katika mada nyingine kwenye Uislamu na vijana hapa hapa Plus. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa